Bwana, mmetoka Mkwakwani na ushindi wa goli 2-0. Then mnarudi hapa kujiandaa na fainali la kombe la shirikisho.
Ya, tumetoka na ushindi wa goli 2-0 kutokana na kikosi chetu kilikuwa kikosi bora na tulikwenda kwenye maandalizi yaliyokuwa bora. Na tulisema kwamba tunakwenda Tanga kuchukua ushindi. Hatuendi Tanga kutembea. Na wewe ukiwa shahidi umeona konvoi ambayo iliondoka hapa Dar es Salaam kwenda Tanga zaidi ya gari 55. Kwa hiyo ilikuwa sio jambo dogo.
Sio gari 70 hivi fulani zilikuwa.
Gari zilizotoka klabuni ni 55, zikaongezeka na zingine zinafika 70 mpaka 80 kutoka mikoa mbalimbali. Sababu Yanga ina watu. Yaani kwanza unaposema Yanga, kumbuka Yanga ina watu. Kwa hiyo watu wote walijumuika, mji wa Tanga ulifurika. Na ilikuwa ni rahisi sana kupata ushindi. Kwa hiyo tumepata ushindi, tumerudi na goli 2. Tunasubiri nani mbele yetu atakayekuja. Sisi aje kuku, aje njiwa, sisi tunaenda naye tu.
Mnyama yeye yuko nusu fainali, anacheza na Singida Black Star. Hamuoni kwamba mnyama akiingia atakuja kuwa changamoto tosha na kuwa challenge kwa sababu mlikimbiana tarehe 8?
Yaani ndugu yangu Mula, labda niseme hivi, sisi kama Yanga tunamtaka aje kule ili tumpasue vizuri, awe na adabu. Kama tarehe 8 alikimbia akatengeneza mambo yake, sijui kama tarehe 22, sijui nini na nini na nini na nini, mpaka leo mechi ile tumesema hatuchezi kwa sababu tunataka TFF atupe majibu ya kanuni waliotumia kuahirisha mchezo ule. Sasa kama atajileta ndio tunamtaka vizuri, na tunamsubiri kwa hamu. Yaani mimi binafsi kama katibu wa wakali wa Mzinga na washabiki wa Yanga tunawataka waje kule ili tuende tumpasue vizuri, heshima ije mjini.
Mmekuwa hamfurahii matokeo mazuri ya majirani zenu. Kuanzia kwenye kombe la shirikisho wamekuwa wanafanya wonders sana msimu huu mpaka kufika hatua ya fainali, japokuwa huko nyuma nyinyi mlifika fainali, lakini msimu huu wao wameamua kufanya wonders kuja mpaka hatua ya fainali. Na fainali ya kwanza walicheza wakiwa Morocco, kule ugenini wakara misumari miwili miguu ya bodaboda. Auoni hapo wanakuja kutafuta kushinda hata apate miguu ya bajaji ili wasonge mbele.
Ndugu yangu Mula, labda niseme kwanza, naomba ukumbuke Simba mashindano yote alikuwa anacheza anaishia robo. Hii njia yeye kwenda fainali, sisi ndio tuliotengeneza hii njia, na kama sisi tulivaa medali tukarudi, na kuhakikishia atavaa medali atarudi. Hana timu ya kumfunga yule Bikanes, kwa sababu ile timu imekuja kwa ajili, kwa sababu mpaka leo nakwambia wao wako Zanzibar, wameshaingia nchi hii.
Malkanas
Wao Simba wanaondoka kesho, nategemea nini? Wao wanakaa wanasubiria wacheze kwa Mkapa. Wao wakatushambia kiwanja chako hakifai tukacheze Zanzibar, na wao wanajua siku zote. Wewe unategemea ni nini? Kwa hiyo mimi nakuhakikishia, na baada ya mechi njoo hapo utanikuta Simba kule anachezea na atavaa medali atarudi kama tulivyovaa sisi. Kwa sababu Simba akichukua kombe nchi hii hatutaweza kukaa. Kwanza timu yenyewe bora, hana timu bora, ana timu ya kawaida tu. Na hata mwalimu wa ile timu amesema mimi nacheza na Simba. Na
mtazamaji kutoka kwenye tawi la wakali wa Mzinga, tawi bora, tawi smart, limetulia kabisa. Tunapiga story na mwanachama mpenzi na shabiki wa Dar es Salaam Africans. Huyu si mwingine, huyu anaitwa Chamunda. Bwana, mambo vipi?
Eh bwana, niko poa. Kwanza Mula, nikuambie kitu kimoja. Leo nimevalia nguo ya makolo kwa heshima yako, nafanya interview na wewe. Kwanza ukifika hapa chingine, sema naongea na afisa habari wa tawi la wakali wa Mzinga Starehe Gharama, pia ni mjumbe wa tawi hili la wakali wa Mzinga. Leta habari yako.
Bwana, huyu ni mjumbe kama alivyokuambia, japokuwa nimeambiwa nimevaa fulana nyekundu ya makolo, lakini tunaendelea kulisonga kwa sababu ya heshima tu. Bwana, watani wamekata tiketi kwa wingi kuhudhuria Benjamin Mkapa. Hatimaye goma limegeuka. Baadhi yao wamekuwa wakilalamika kutokana na kufikiri kwamba wametapeliwa hela zao. Hii kwanza imekakaje?
Kwanza uchukue maneno yangu ambayo nilikuambia juzi kwamba shirikisho la mpira barani Afrika CAF sio bodi ya ligi, sio TFF. Nilikuambia watapapatuka, watafanyaje, wale ule mchezo hawatarudisha Dar es Salaam. Serikali na TFF na bodi ya ligi na wapenzi wa Simba wanaopenda Simba nchi hii walifanya siri sana lile jambo, ili mradi wapambane ili mechi irudi Benjamin Mkapa. Lakini ile mechi Benjamin Mkapa haikutangazwa jana wala juzi. Kama ingekuwa jana kwa juzi, haiwezekani Berkane apate taarifa kwamba Simba wanacheza Benjamin Mkapa alafu wao wanacheza Amaan Stadium. Kwamba ile taarifa Simba walikuwa nayo na viongozi wa shirikisho na bodi ya ligi yao, ili wakaamua waikalie kwanza, wapambane, Wakipata nafasi waseme, lakini wameshindwa kwa sababu chama cha mpira cha CAF kimesimamia sheria za mpira ambazo zinatakiwa zisimamiwe. Wamekwambia uwanja wa Benjamin Mkapa unaonekana kwenye nyasi uwanja mzuri, lakini ukinyesha mvua uwanja hamna kitu. Hatuwezi kupeleka fainali katika uwanja ambao tuna wasiwasi nao. Siku ya mchezo yameshuka maji, fainali yao itafanyaje? Itakuwa mbovu. Alafu tunatangaza mpira wa Afrika, hatutangazi mpira wa Tanzania. Kwa hiyo masuala ya tiketi hayo ndio tofauti, unajua kwamba tofauti wa viongozi wa Yanga na wa Simba. Unaweza kaona mimi kama viongozi wale wangalikuwa ambao wanajielewa, kuanzia msemaji wao, viongozi wao, wangalisema hivi: wanachama ambao mashabiki wamekata tiketi, kwa sababu wamekata tiketi za shilingi 7,000 na kiingilio cha Zanzibar ni shilingi 10,000. Nendeni mkaongeze shilingi 3,000 tiketi zenu, yule mwenye uwezo avuke nazo maji aende wapi? Zanzibar. Lakini wewe kutoka mbele, msemaji ambaye hajielewi, hajitambui, hata kushauri viongozi wake anashindwa. Sisi tuna msemaji smart, anakuja ambaye anawaambia watu tiketi ambazo mmekata Simba na mechi ya Berkane muje kwenye Simba Day. Wapi? Ulisikia wapi? Yaani umeshindwa kusema tu ongezeni shilingi 3,000 kwenye hizo kadi, afu nendeni Zanzibar. Mwenye kuweza angali kwenda, mwenye kushinda angalishindwa.
Lakini uwanja wa Zanzibar inawezekana walishakata watu tiketi zaidi ya 20,000 au 30,000. Uwanja wa Zanzibar una uwezo wa kubeba watu 15,000 tu.
Mimi nadhani uongozi wa Simba ulitoka mbele. Ulisema kwamba mpaka sasa tunapoambia mechi ni Zanzibar, wanachama na mashabiki ambao wana tiketi wapo 1,200. 12,000 ambao wamekata tiketi. Kwa hiyo kaniambia sababu hiyo kwangu sio sababu. Wao wachokiangalia wale nilikwambia ni maslahi. Walijua kabisa hawa tukiwapeleka kule manake sisi watafanyaje? Hatutapata. Bora tuweke 50,000, 30,000 na shilingi 10,000 ili mradi kwamba waanze kupata tena fedha, ili mradi kwamba mchezo unaokuja wa Simba Day ndio tiketi zao za makapikapi wakaangalie, kwa sababu wanakuwa na makapikapi. Simba Day sasa ishakuwa mbovu, haina mastaa. Kwa hiyo ishakuwa sababu kwa Simba Day kama historia tu, lakini wale hata star wanakuangalia hakuna. Kwa hiyo huo ndio ukweli, viongozi wa Simba wameshindwa kuheshimu mashabiki wao na wanachama wao. Japo wanachama wao wa hewa wana kadi za makaratasi, lakini ndio hiyo ishakuwa wanachama wao. Kwa hiyo ukiniuliza kwenye upande wa Makolo, wamefeli kwenye jambo hili.
Wamekuwa bora, wamekuwa wa moto sana kwenye mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika wanapokuwa uwanja nyumbani, na walikuwa wanajidai zaidi na kujivuna wakiwa Benjamin Mkapa. Hii imewachanganya kwa kiasi kikubwa sana. Mnaona kabisa mkipata furaha wananchi kupitia kwa Berkane.
Nadhani muda wa kufanya interview na mimi ukumbuke ninachokuambia. Tulifanya interview, mimi naondoka zangu Tanga, nilikwambia hivi: Simba anakwenda kucheza na timu ambayo ni timu ambayo mimi nilikwambia timu ambayo imejipanga na mashindano ya klabu bingwa. Shirikisho walicheza kwa sababu timu ambayo ilikuwa nafasi ya 4 kule mwaka jana, lakini mwaka huu wametengeneza timu ya nini? Ya klabu bingwa, na ndio maana wamechukua ubingwa kwao mapema kabla ya michezo mitano. Nikakwambia dakika 45 sio chuma mbili, yaani sio chini ya chuma mbili, na kilichotokea yaani Simba hata kama Benjamin Mkapa wangelipata fedha tu, sio kuwafunga na kuwatoa. Mimi hilo nalijua kwamba Simba cha kikubwa ni kukosa mapato ya uwanjani, lakini swala la kuwatoa wale alipo. Hata kama Simba kuwafunga sasa hivi mtu goli tatu sio ile. Mimi nakwambia Simba ilikuwepo, lakini sio ile. Ile kama pale mpaka asubuhi, waambie tucheze mpaka asubuhi. Mpaka asubuhi wacheze kuwafunga 3-0 mpaka asubuhi. Yaani tuanzie saa 12 mpaka saa 12 asubuhi. Mechi watu tatu hawafungi bila. Yaani wamekaa tu wameganda bila. Hilo jambo haliwezekani. Wale wachongania makubwa ni mapato, washajua mapato fedha wameshayakosa. Lakini swala la kuwatoa Berkane kuchukua ubingwa wao, hilo jambo alipo na haliwezekani.
Kwa maana hiyo unataka kusema hizi tiketi zilizokatwa na mashabiki zaidi ya 12,000 wameliwa hela yao.
So yes, ndio jibu sahihi. Mimi tiketi nimekata mechi yaani ya kombe la shirikisho na mbele kaingie kwenye Simba Day. Kwa hiyo tuende pale siasa. Hayo huo ndio ule ambao tufanye TFF. Tumekata mechi tarehe 8 tukaangalia mechi tarehe 15 ndio ni yenyewe ule. Yaani ndio akaambia Simba bodi ya ligi TFF wauni. Yaani mambo yanafanana fanana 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 ndio utaanza kujua. Hivyo wale mambo ya Simba kwa alikwambia hela Simba Day yana. Mpaka mwambie kanayo tiketi mpaka Simba alikwambia hawana hela Simba Day. Wao watakuwa watengeze namna. Na hii tunapiga kelele kuanzia leo watachange. Kuna jambo watalifanya. Sisi tunawafundisha. Waambie wakaongeza 3,000 wakaingia kwa shilingi 10,000 10,000, kama wakipata 7 ndio leo wapata, wengine ndio wataambia. Kwanza wangaliambia nyinyi wekeni 3,000. Wale kukaa pale ni 10, 12, nyinyi mliobaki ndio mwende Simba Day. Watu kidogo angalia kuna banyi wote. Hizo hela sio Simba Day. Wewe kuna viongozi bana, hamna kazi.
Bwana, turudi hapa Stephane Aziz Ki. Safari imeiva, safari ya Morocco, na anahitaji kuchezea Wydad Casablanca tarehe 17 wanacheza na Man City. Alikuwa anahitaji sana kabisa kuonekana. Fursa mmempatia mwananchi, anaondoka kuelekea Morocco.
Mimi nadhani tofauti vile alikwambia sisi Aziz Ki hatuna dini naye. Tumemtakia kila laheri, Mwenyezi Mungu amjalie awe bora kutoka kupita Yanga ili akaisaidia timu ambayo anakwenda kucheza. Si kwetu heshima.
Wakati unaangalia Man City na yule Casablanca, unaangalia mchezaji yule pale ametoka Yanga Afrika, klabu ambayo ipo Tanzania ni kubwa. Sio kwetu burudani, na ndio maana tunakwambiaje sisi mchezaji yule kwetu tumeelewa kwa sababu ametuheshimisha. Yaani Aziz Ki angeondoka mwaka jana tungalikuwa na kinyongo, lakini alisema anastahili kuchezea Yanga, alikija dili kama tutamruhusu mimi nakwenda kucheza. Tumemruhusu, kila la heri kwa endako, akaifanyia kazi yake, timu mpya tunamwombea wachukue na kombe wenyewe ambao wanakwenda kushiriki.
Kumekuwa na uvumi wa Stefan wa Faisal Salum, Faisal Abdalla Feitoto kurudi Yanga ama kwenda Simba, dili liko mezani, mazungumzo yanaendelea. Unaona akidondoka kuja kumwaga wino kwa wananchi kuwa replace sahihi ya Stefan Aziz Ki.
Mimi narudi kuambia tena Mula, ukimzungumzia Faisal Salum ni mchezaji mzuri wa Kitanzania. Kwa hiyo mimi naongea wa Kitanzania, lakini bado huwezi kumfananisha Faisal Salum na Aziz Ki. Hilo jambo alipo. Japo kweli mchezaji wetu ana uwezo wa kucheza timu kubwa ya Tanzania, lakini bado kwa sababu kuna kipindi anatoa matokeo ambayo nyinyi wenyewe mashabiki na viongozi hamjui Aziz anafanya hilo jambo. Lakini Aziz huyu akija Faisal Salum atakuwa na faida mbili kwa mchezaji wa Kitanzania ambaye ana uwezo. Na wao wachezaji mwingine ambapo alipotoka nani? Alipotoka Aziz. Sio umeelewa? Ina maana Azamu kama atakubali kumwachia mchezaji wao aje Yanga Afrika, kwa sababu Faisal ana mkataba na Azamu. Kama dili ikamilika tutampokea. Japo alitukera lakini ndio mpira, kwa shida nasemeana, lakini kweli alitukera. Lakini tufanyaje, ndio mpira ulivyo, au sio? Tutamkaribisha nyumbani mwanetu, atwange, tutamuunga mkono 100%.
So kumekuwa na uvumi kuja kwa mchezaji ambaye alikuwa anacheza Atletico. Huyu si mwingine anaitwa Gilberto kutoka pale Rwanda. Tunazungumzia hii ni Angola. Mwamba kweli kweli huyu, kashapiga mpaka timu ya taifa ya Angola.
Mimi nadhani sasa hivi wana Yanga lazima tuwe watulivu kidogo, kwa sababu mimi naamini Engineer Hersi na kamati tendaji yake wako vizuri sana swala la kusajili. Sisi bila tuletea nani? Yaani tutuambia wao tunakuletea mchezaji fulani. Hao waliobaki magrupu haya, YouTube hizi, sijui nini, tuziache kama zilivyo ziendelee kuwa story. Lakini na imani viongozi wa Yanga usajili wajua wamuuzazikia na kumchukua nani.
Lakini kawaida ya Yanga tunajua kabisa usajili waga wanamaliza mapema sana, alafu kinachofuata kubaki ni story tu.
Hiyo ndio nilijua mimi. Kama wanasema amesajiliwa hapo sawa, lakini kuna ambaye Yanga anamsajili kwa sababu yaani kwa sababu kuondoka Aziz Ki, ile mimi sitoamini. Ila kama wanajua kwamba Aziz tunamuuza tuna mchezaji fulani, ile analiamini. Sababu unajua viongozi wetu sisi, mimi nakwambia sisi viongozi wetu wako smart bwana Mula, hata kwenye mavazi. Kila siku nakwambia, hata kwenye mavazi una kabisa watu wako smart. Yaani vitendo na wanamalizia tu. Au wewe mwenyewe waone. Viongozi wa Yanga ambao kaa nao pale, afu chukua viongozi wa makolo. Unajua kabisa huko kuna shida. Kwa hiyo sisi tunajiamini na viongozi ambao tumechaguliwa, tumechagua viongozi ambao wako sahihi na wanajua mpira wenyewe. Sasa kilichobaki wacheze fainali yao, waje kuingia fainali kutoa kande, tuwaparaganyishe kabisa, wakae pembeni.
Tarehe 15 lakini mwezi Juni kuna dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga ambayo nyinyi mnang'ang'ania hamuchezi, na juzi tulishuhudia uwanjani mkiwa mmeandamana kama maandamano fulani hivi ya hatuchezi hatuchezi, japokuwa zile fulana zenu hazikuingia uwanjani.
Mimi nasema hivi, wamezuia t-shirt zijengea uwanjani. Tumeshasema dabi ya Simba na Yanga tarehe 8, mechi namba 184, hatuchezi mpaka tufe na mtu TFF. Yaani mpaka toke kiongozi jamani. Hii mechi bado ndio niliharibu na kaa pembeni kati. Hiyo nishakwambia asubuhi tu tunacheza. Lakini TFF awe vile vile. Bodi ya ligi vile vile. Hayo mechi Yanga hachezi. Ndio tushasema. Alafu nakwambia kauli sio ya kitoto, ile kauli kweli ile. Mimi najua waandishi mnapokaa mna kama siara Yanga, ni tuombe wao tufike tarehe 15. Ndio mtajua Yanga anasema kweli au inadanganya. Tuombe Mungu tufike tarehe 15 mwezi wa 6. Alafu ratiba ile tap, alafu ambie Azamu watangaze. Mbona watangazi Azamu mechi? Mbona watangazi? Kwani kutoka zako tarehe 16 mbali, leo 20 tarehe 20. Bado siku ngapi? Si mwezi mmoja siku 5. Mbona watangazi? Watangaze, waweke bango pale kwamba Simba na Yanga hiyo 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 hiyo, mbona haweki? Wanajua wale kwamba hawa jamaa wamekaa kooni, sisi tumekaa kooni kweli. Sasa tuharibia wale TFF na bodi ya ligi wakati wanyooshe wale. Wasai kunyoka, sitawanyoosha. Sitawanyoosha wale.
Bwana, cha kumalizia, mnaambiaje mashabiki wenzako wa Yanga kuelekea mchezo wa Simba? Mkae mchezo wa Simba na Berkane, mkae kwa furaha ama mkae kwa huzuni?
Kwanza kabla hujaambia kwa makolo, niwapongeze wanachama wa Yanga na mashabiki wa Yanga tuliotoa nauli zetu, tulioacha muda wetu kuelekea Tanga tuko nusu finali. Mwenyezi Mungu ametujalia tushinda ile mechi, tumerudi Dar es Salaam salama. Swala la makolo, hata wakicheza na kuku, mimi nitaendelea kuwa kuku, wao watakuwa wa. Yaani mimi Simba cheza na kuku, baba baba wanapigana, baba baba baba, mimi nashangilia kuku. Kwa si furaha tu. Furaha ishaanza Morocco, tutakwenda kumaliza tarehe 25, Fresh tu. Tutakutana nilikwambia watavaa kama tulivyovaa sisi medali tu. Sio kuchukua ubingwa. Timu ya kwanza kuchukua ubingwa nchini tu sisi, tuweke historia. Yaani wachukue makole timu ya kwanza vitu tutakaa sisi Dar es Salaam hapa au nchi. Bora tuwe wa kwanza sisi. Kwa sababu tulikuwa wa kwanza kuingia finali, tutakuwa wa kwanza kubeba kombe afu watafuatia wao.
Shukrani.